Mheshimiwa, umemtaja Waziri Aisha juzi, mwezi uliopita katika bunge kulikuwa kunani? Ulikuwa unauliza kuhusu pesa, unasema kuna zingine zimeweza kutoka. Tukamwona yule spika akisema kwamba mengine unayaleta ni siasa za Kilifi, lakini kilio chako kilikuwa ni kipi kwa waziri wa
Asante kwa hili. Mimi nilikuwa nimeandika barua kwa spika kumwita Waziri Aisha akiwa waziri wa jenda wa Kenya nzima. Ilikuwa si siasa, ilikuwa ni kuweza kueleza watu wa Kilifi, kwa sababu kuanzia June, kuanzia July this financial year 2023 2024, kuanzia July tulipopitia bajeti mpaka kufikia hii juzi nimemuita, Kilifi ilikuwa haijapata mgao wa pesa zetu za ngafu.
Kivipi na pesa zinatolewa kwa kila mtu?
Mambo mengi tu yalipita hapo katikati, whether siasa au si siasa, lakini ilipofika nimefika nimegonga mwamba, pesa zote kila county imepeanwa 46 counties, kila mtu amepata pesa zake, zangu ndo hazijatoka, na hakuna sababu ile, kulikuwa hakuna sababu maalum, maanake kupewa pesa ni proposal huwa zimeandikwa.
Hukupewa sababu maalum?
Wale wawakilishi our committee, NGAAF committee wamesimama, kikundi chako cha vijana, kikundi cha kina mama, kikundi cha ndugu zetu wanaishi na ulemavu, wajaze ile form, proposal form ijazwe, wa attach documents zao.
Naam.
Hiyo ni certificate ya kikundi, haya, hiyo attendance list, hizo documents ambazo zinahitajikana, documents zote zipelekwe Nairobi, zikaliwe na board, wapendekeze mradi wa vijana wa kuku wameitisha 300,000.
Naam.
Tukiangalia mradi wa kuku 200,000 zinatosha, wanapendekeza wao approved 200,000. So mimi nilikuwa mtu wa kwanza, kwa sababu mimi ni mara ya pili kuwa katika hichi kiti, mtu wa kwanza kabisa kupeleka proposal Nairobi.
Naam. Ilikuwa ni wewe.
Nilikuwa nishapeleka, maanake sasa wengine wakija ndo wajue wanafanya nini wale wageni, mimi nilikuwa ni kazi ya kuendelea. So nilipopeleka, kitu ilileta shida ni kuwa kuliletwa kutoka kwa ofisi yake coordinator mpya, na coordinator yule nilikuwa naye alikuwa ashafanya hizo kazi, tushaendelea. So zilipopelekwa proposals Nairobi, shasha ni mwana yule coordinator nilikuwa naye, maana mimi sikufutwa kazi, mimi yangu ilikuwa ya kuendelea. Katika mageuzi ya uongozi huko ofisini kwake ikabidi waziregeshe, ndio huyu coordinator mpya aanze kusimamia. Ikaleta huo mtafaruku wote. Yeye amekuja hajaenda training, hajui kufanywa nini, kazi ishafanywa na wana lazima iweze kufanywa na yeye. So hiyo delay yote ambao kidogo nafikiri ilikuwa ni kisiasa, kuchukua kijana mwingine akuje kuwa coordinator. Coordinator tayari nilikuwa naye, hakuwa na makosa.
Kwa hivyo hakukuwa na nia mbaya kutoka kwa waziri, ni mambo ya kiofisi.
Ni ambaye ilikuwa kwa sababu proposal ilikuwa ziko tayari pale, kuzipeleka kwa bodi peke yake ziwe approved ndio ilikuwa issue kwake. Ana lazima zirudi huyu coordinator ambao yeye ndo alimweka akawa ndio ataka afanye hiyo kazi ambayo ilikuwa ni kazi ngumu. Coordinator hafanyi proposals. Proposals zinasimamiwa na committee members kutoka kwa groups. Sasa ilikuwa ni kazi kinyume, kwa sababu hataweza kuenda kutafuta groups tena ndo aanze proposals zianze upya. Ulikuwa mtafaruku hivyo, signature lazima yake, mambo mengi tu yalifanyika hapa. Kwake ilikuwa ni kisiasa, kwangu ilikuwa natetea pesa za Kilifi zije tufanye kazi. Kwa mimi kazi yangu ni ya kuendelea, groups zipate pesa, tupate pesa za basari za elimu tusomeshe watoto. Kwa mimi hata pesa nililipa mwisho kabisa za basari kwa sababu ya huo muda kucheleweshwa.
Na saa hii mko vipi? Kazi iko vipi?
Kazi sasa iko sawa, maanake baada ya kupiga makelele, maanake kupiga makelele pale bunge, katika kota tofauti tofauti, serikali yetu ilijua kwa Kilifi peke yake ndio haijaachiliwa pesa. Na mimi hata swali niliyouliza, kwa nini 46 counties zimepewa pesa na Kilifi peke yake ndio haijapewa pesa, ilikuwa ni swali rahisi na lilikuwa si swali la waziri. Alijibu kwa sababu alikuwa amehusika, lakini ilikuwa si swali la waziri lile. Mambo ya pesa ni accounting officer. Accounting officer katika wizara ni PS.
Lakini yeye ndo anasimamia, lakini yeye anasimamia wizara nzima.
Sasa wajua swali lilikuwa lake, si lake. Ile swali angesema kwa nitauliza PS wangu, maana ndio accounting officer, angesema anauliza CEO wangu, ilikuwa ni jibu rahisi. Lakini kwa sababu alihusika katika hiyo mipangilio ya pesa za Kilifi kuchelewa, alijibu yeye. Ilikuwa si swali lake lile. She's not the accounting officer. She's the CS. So accounting officer PS ilikuwa ndio swali lake lile, ambao mimi nilikuwa nishamwandikia tayari CS kumuuliza ile swali. Lakini kwa sababu ilikuwa supplementary question niulize, Ikamkanganya yeye mwenyewe. Wewe uliona hata kizungu pale kili kuleta taharuki kwa sababu ilikuwa si swali lake, lakini akalijibu.
Je, mna mtafaruku wowote na Waziri Aisha?
Mimi sina mtafaruku, pengine yeye ana interest, maanake yeye alikuwa women rep wa kwanza wa Kilifi. Mimi nimeendeleza na kazi yangu imeonekana kila pahali. Makundi ya kina mama wamepata pesa za kufanya programu zao, vijana wamejivunia kupata pesa. Ndugu zetu wa National Ulemavu, ukiona ukinifuata vizuri utaona zile programs zinafanya kwa ground. Nimeweza kufanya kazi kubwa zaidi ambayo yeye hakuweza kufanya wakati ule.
Na swali la mwisho mheshimiwa, muda umeisha kabisa. La mwisho, siasa za Kilifi, kila unapopanda jukwaa kuanzia mwezi wa Oktoba mwaka jana, kuna kitu hufanyika, pengine utazimiwa microphone, utapata watu wanazoma pale, na kila ukisimama jukwaa moja na gavana lazima kuna kitu kitafanyika.
Yes.
Mazishini ilikuwa purukushani, kila kitu. Kuna lipi, kuna kipi kinachoendelea? Ni kuwa ni functions tu peke yake za gavana, ama kila mahali ukienda kila kitu kwa hivyo?
Si kila mahali nitapoenda. Visa viwili tu nafikiri vimefanyika. Ya Kaloleni, Mashujaa na nyingine gani?
Naam. Na mazishini.
Na mazishi moja. Uoga Juni, uoga, wanaume waoga na Mbeyu bana. Si niwaambie wazi wasikie leo. Uoga. Wajua mimi nafanya kazi ya county kwa mara ya pili. I'm the more experienced politician in Kilifi as at now. Mimi na Madzayo. Sisi tumefanya, yes, tumefanya hatamu, yeye amefanya yake ya saa ya 15.
Kuna Madzayo 15, yeye ana 15.
Mimi nafanya yangu saa hizi ya pili. So I'm the more experienced kazi ya county. So ukisikia, wajua wakati mwingine lazima ushtue watu hivi ndio uone kwendaje. Lazima uweke kitu usikie kwani vipi, watu wameshtuka au kuko sawa.
Uko sawa na gavana wa Kilifi?
Siwezi jua kama yeye yuko sawa na mimi, niko sawa na yeye. Issue ni kuwa June, hii si siri. Mimi nishasema nitakuwa gavana watatu wa Kilifi.
Unataka kuwa gavana?
The third governor, the first lady governor in Kilifi County. Hii nimesema wazi, nishaandika. Uga gala status yangu, hata kesho ukiangalia utaona nimeandika Mbeyu for governor. Sasa unajua lazima upime nguvu za mtu. Mimi nilifanyia kampeni June, wewe unajua nilifanyia kampeni governor Mung'aro sana. Kampeni sana. Hakuna mtu alifanya kampeni. Mimi ndio wa kwanza kumshawishi akuje awe governor tukiwa Nairobi akiwa CAS. So ilipofika amepata, sasa wengine ndo wanaonekana muhimu. Nikasema sasa hii kiti hivi inaenda. Sasa hii kuna case mwenyewe unajua. Tulizungumza juzi hapo, umekuwa na mimi wiki nzima hapa. Pesa zinapotea, hazieleweki, tenda zinaenda wapi, zinaenda kwa kina nani, kina nani wanafaidika. Hii kesi sasa hizi iko Kilifi kote. Sasa nikiona sisi ndo twakosekewa, sisi ndo tulipiga kura. Kwa sababu ukisikia saa hizi hata wale wanaotasia wameenda, mmoja ameenda na 200 million, wale sijui wameenda na tenda gani, si wakaji wa Kilifi hawakumpigia Mung'aro kura. They not voters in Kilifi. Lakini wao ndio wanafaidika. So nikisema hii kazi haitaendelea miaka 5, mimi nautaka umake na uweza huu. Kama nimefanya na hizi pesa kidogo za ngafu, nikainua jamii kielimu, kimaisha, kina mama, vijana, ndugu zetu wanaishi ulemavu. Hizi mabilioni zote hizi zinawezaje kubebwa tu na watu ambao hatuelewi walikujaje kujaje vipi?
Kwa hivyo unasema kuwa yeye analijua hili na pengine amekwambia wazo lake ama tamko lake kuhusiana na malengo yake.
Malengo yangu mimi malengo yangu nimezungumza. Hajaniita niulize mbona wasema wataka ugavana na wewe ulinikampenia miaka miwili haijaisha na wewe wasema.
Hamjaketi na gavana Mung'aro.
Hajaniita niulize kwa nini. Unajua angeniita aniulize kwa nini Mbeyu wataka ugavana. Mbona anaona waandika andika hapa wataka ugavana kwa nini? Unajua ingekuwa nimemwelezea sababu zangu. Lakini hajawahi kuniita. Ameogopa aende huko Mashujaa incite vijana wake wapokonye mic, wazimie mic system ni yake, wajua kama function kama kubwa, wazimie Mbeyu. Lakini mimi inanipa morali, inanipa nguvu kuwa kuna wanaume wananiogopa humu Kilifi. Kuna viongozi wanakaa wakisikia Mbeyu, wakiona Mbeyu wameogopa. Sasa mimi nataka kuzidisha hii na nitaizidisha kuanzia wiki ijayo.
Utendekazi wa gavana unaupa mizani gapi kuanzia 1 hadi 10?
Sijaona kazi sahihi na sijaona kazi, ni kusema zile kazi ameenda kilaunch, ile miradi ameenda kilaunch ni miradi ya Mheshimiwa Kingi.
Gavana Mung'aro.
Akienda kulaunch ni hospitali ilishajengwa tayari, ni kupaka rangi waende wa launch. Sasa nikikwambia vitu vingi havifanyiki. Ukienda county hospital hakuna madawa. Ambulances zimepakika hapo, hizi zile za zamani ambao ni ambulances nzuri sana zilizonaona Mheshimiwa Kingi, ambao ndio za kwenda Bamba, za kwenda Magarini, they're all packed dead. Zimekuja hizi za kwenda kwa barabara ya lami peke yake, ushaziona.
Hizo Nissan hizo zinakaa matatu za kwenda kwa lami peke yake. Zile ambazo ni za kusaidia yule mama wa kijijini off road ziko pale, hazitengenezwi. Ukienda hospitali hakuna madawa, kuna vitu vingi, services hazifanyiki. Hakuna mradi nimeona mimi umefanyika,
Na wakisema kwamba unasema matamko haya kwa sababu ya kile ambacho unakihisi kuhusu personal, ni kweli ama si?
hakuna personal. Mimi naangalia kazi kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Kilifi kama yeye, naangalia ni kazi ipi. Kwa sababu mimi kunaweza elimu nitakupa mradi wangu wa elimu nimefanya. Ukiniambia wamama vikundi vingapi vya Kilifi nitakupa scorecard yangu. Uliza yeye, juzi ulikuwa umemhoji, ni ipi amesema ni mradi amefanya umefanyika saa hizi. Sijaona ule wa kuugusa hivi na macho hivi, wajua sisi mayuda ndo sisi, uguse hivi useme hii imefanyika. So kuna vitu vingi lazima vifanyike, afanye kazi na wenzake. Kwa kuna wabunge tuko wengi, hata ukimpigia gavana simu hashiki. So akisikia Mbeyu anataka ugavana, Mbeyu anataka ugavana, ni haki yangu kutaka ugavana, na nasikia anatosha. Juu ni kimasomo niko poa. Mimi nimeenda shule bana. Kama ni hizo degree mimi usiulize. Kama ni eloquence kuzungumza na watu kikwetu, Kikauma, Kigiriama, anything.
Ujasiri
Niko poa. Ujasiri. Kishikile mic si ndani ya bunge, si huko kwa ground, wanajua Mama Mbeyu akiingia pale ameingia vizuri. Utasikia wanaume wanateta Mbeyu kitenge. Ah, sasa mambo gani ya mambo ya kike kike, wanaume wanazungumza, oh kitenge. Ni vazi langu la heshima, ni vazi langu, my trademark. Wajua nikiingia pahali hivi nimevaa kitenge mwenyewe wanijua. Wanajua Mama Mbeyu ameingia. It's just a trademark ambayo imependeza wamama wengi. Ndio wamama wengi saizi wanavaa trademark yangu. Nasikia furaha ya kishutu, ya kitenge, funga nywele vizuri, uvae nguo ndefu, ufinike mikono, kwa sababu mimi naongoza katika maeneo ya Wakristo na Waislamu.
ya kishuti, kitenge.
Kwa hivyo kufinika mwili muhimu. Utanipata hata siku moja nimevaa nguo imekatika umu au fupi katika jamii yangu. Hiyo hutaweza. So ukisikia mwanaume MCA anapiga makelele kitenge, mama kitenge, sasa unataka nivae dera au unataka nivae nini? Ni mimi najisikia saa hizi kuwa tukifanya kazi pamoja, Mung'aro ajitokeze aseme Mbeyu ni nini? Nini mimi unaona ni wapi siwezi sijafikia ndo wewe unataka ugavana? Nitamwelezea. Tufanye hili, tuangalie kina mama. Angalia hao madaktari pale Kilifi County. Unaenda hakuna daktari. Pigia chief officer hayuko, pigia daktari hayuko. Hakuna vitu vinafanyika. Miradi huko, mradi unaona kama huu wa full scholarship. Mimi niko nao kwa sababu niko na basari ile naweza kupanga vile iko.
Lakini pia yeye amefanya scholarship.
Scholarship amefanya, lakini unajua ni mradi mkubwa sana huu. Na wajua pesa za basari. Mimi nilikuwa wa kwanza kuwa chairperson wa basari nikiwa MCA Kibarani. Tulikuwa tunalipia zile shule zetu. Huu mradi mkubwa ambao ameuchukua over 2000 students, national schools.
Naam. Beneficial.
Wajua ni pesa za Kilifi zinaenda nje. Sikuwa tunalipia wale watoto wako within Kilifi, pesa iweze kuzunguka pale, ifike kwa mashule zetu zijenge, uende Malindi High, iende Myeye Secondary, iende Kilifi Township, iende Fumbini Secondary, Mzongoloni, hivyo.
Wasema ule mfumo ambao alitumia kupeana hizi basari wewe hukubaliani nao?
Sikuwa sikubaliani nao, lakini tunasikia hii pesa iliyotumika over 2000 national school. Unajua national school tuko na mbili tu hapa.
Naam. Bahari.
Ni pesa zimeenda nje. Pesa zingewekwa zijenge Kilifi. Wajua angelipia hawa secondary hawa hivyo. Angelipia wa day scholars. Ni pesa ingekuwa imeweza kusaidia mashule yetu ya shule ya nini. Huo ni mtazamo wangu. Na ni mtazamo wengi, nishaka na viongozi wengine. Ni pesa tumepeleka nje ya county. Ingekuwa ni pesa zimezunguka pale. Alipie wale wa day school wote. Alipie wale wa secondary za Kilifi wote. Ni pesa ingekuwa imezunguka pale, lakini tumechukua pesa tukapeleka nje.
Tumemaliza muda, mheshimiwa.
Alafu education is devolved. ECD education ndio iko devolved. Secondary colleges ni jukumu la mbunge. Asa uchukue mbunge pesa zao zote za bursary kila eneo bunge zinaenda kwa elimu. Kilifi North, mimi naishi Kilifi North, Mheshimiwa Owen anatumia almost 40 size million ya kupeleka watoto shule because ni jukumu la mbunge. Sasa tuchukua tena pesa za county tuziweka pale kwa elimu tena. Unajua zingekuwa zimefanya kitu nyingine. Sikatai hilo, lakini tunapeleka pesa nyingi nje. Maeneo bunge 7 yote yako na basari, ambayo ni jukumu ya wabunge walipe basari. Secondary na colleges, that is their mandate. The only education function devolved in the counties is ECD. Ungekuwa saa hizi watoto wanakunwa uji huko, watoto wa shule, hata akienda kununulia ECD kids uniform, wanunulie vitabu, kila kitu ni jukumu la county.
Lakini la kulipia national school si jukumu la gavana. Limefanywa, Mvurya amefanya vizuri, but lilikuwa na mpangilio mzuri, lilifaulu. Tunangoja hii tukiangalia vipi litaweza kuendelea. Pengine nitakuja kuzungumza hilo kama itakuwa limefaulu, limeendelea, kwa sababu najua pesa nyingi sana zimeweza kuwekezwa katika huu mradi, na tukiangalia ECD zetu zina furniture, watoto bado wanakaa chini, ambao the devolved function of education in the counties si ECD. June
Tutapigwa na producer wangu, yanaambia kwamba muda umeisha.
umeenda.
Bado dakika kama sekunde 30. Tamko lako la mwisho tufunge.
Yes. Tamko langu la mwisho, Kilifi viongozi tuungane.
La mwisho.
Kilifi tufanye kazi pamoja. Wajua ile pesa naweka kwa education. Tumekuelezea education ndio muhimu wangu mkubwa. Naweka kwa education mimi, wabunge wote saba wanaweka, tuko wanane. Alafu gavana anakuja pale juu aweke nyingine, tunaweka pesa nyingi pale pamoja. Alafu nataka mradi wa kuendelea. Wajua ukilipa saa hizi, ushindwe kulipa tamu ijayo, ulipe nyingine, mtoto arudi nyumbani na ni pesa zitakuwa zimetumika tayari. Sasa tunaangalia what is the sustainability agenda in this program. Ni vipi sisi tutaungana? Maana angekuwa unakaa Mbeyu unalipia watoto wangapi? Ken Chonga unalipia watoto wangapi? Owen unalipia wangapi? Wajua tukigawanya hayo majukumu, hii pesa itatumika vizuri. Haya, wacha awe na full school, iko na pesa nyingi. 30% ya pesa yake yote ya NGCDF ni education. So ukiona yeye pengine mradi huo, unaona sasa amelipia watoto wa Kilifi North wale wa day schools karibu wote. Kuna wengine wanaenda bure.
Sekunde 30 mheshimiwa. Sekunde 30 nitakuja.
Kwa hivyo mimi kama kiongozi mama wa Kilifi napenda kufanya kazi na kila mama, kila baba, kila kijana. Vijana wakuja ofisini, wajaze proposal, wapate pesa. Zile pesa niko nazo zimefika saa hizi ni pesa za wamama, vijana, ndugu zetu wanaishi na ulemavu. Viongozi wa Kilifi tuje pamoja, tuwe na agenda moja, tuweze kukuzana. Kupigana vita, mimi sipigi vita. Mimi ni kidogo ni bofye nihakikishe ni kweli ni embe au mchungwa.
Kwa hivyo uko kwenye debe.
Mimi kama hakutabadilika huu mwenendo nimeuona kwa huu muda, hizi pesa za Kilifi zinazopotea, na saa hizi tunaenda kufanya investigation. Pesa tunaenda kufanya investigation. Hiyo tamko langu kabisa, lazima hizi pesa ambazo ni ruma, hatuna uhakika. 200 milioni huku, properties huku, ni pesa za Kilifi. Lazima tujue ni vipi.
Mheshimiwa, dakika zangu unazichukua.
Ni vipi zimeweza kuenda vile zimeenda. Kama ni ruma, tutafute investigation ifanywe, tujue ukweli. Ni pesa za Kilifi zimepotea, zimepotea mikononi mwa nani, kivipi? Ni tenda zimekuwa awarded, zimekuwa awarded vipi? Procurement ilifuatwa? Maanake inatuhusu, ni pesa zetu. Mimi ni mkato wa ushuru, tena ushuru mkubwa sana. Kwa hivyo inanihusu.
Shukrani.
Pesa ya Kilifi lazima iende kwa watu wa Kilifi, iweze kutumika vizuri, na hii niko tayari kuungana. Niko na viongozi wengi sasa wako tayari. Tusimame pamoja, tuhakikishe yaliyo ya Kilifi, pesa za Kilifi zifikie wa Kilifi wenyewe.
Shukrani.